You be humble for Jesus Christ
Lakini ukinyenyekea kwa Yesu na ukimwomba Yesu, unaweza ukatembea mbele, kwa sababu Yesu anasimama upande wako.
and you pray for Jesus and you can move on because Jesus said on your side, you can keep in the prayer.
Utabaki kwenye maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
And you see the difference, you see the difference and the salvation of Jesus Christ for you.
Na utauona wokovu na wokovu kwa Yesu Kristo kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
I know you can keep in a very difficult situation
Najua unaweza kuwa kwenye hali zote ngumu katika maisha yako.
in your life. You see the darkness.
Unaona giza, hauoni njia ya kupita.
You see the way to pass. But you today, I tell you, don't be afraid.
Lakini leo nakwambia kwamba usiogope, simama katika Yesu.
Stand for Jesus. God can show the way to pass.
Mungu atakuonyesha njia ya kupita.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because everyone here have a destiny.
Kwa sababu kila mtu hapa ana hatima yake.
Have a destiny.
Ana hatima yake.
And your destiny can keep you to move on.
Na hatima yako itakufanya wewe usonge mbele.
If you know who stand on your side.
Kama ukijua aliye upande wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand firm in order to see the revelation, to see the salvation, deliverance that Jesus is doing into our life.
Kusimama imara ili tuone wokovu, ili tuone wokovu, wokovu ambao Mungu anafanya katika maisha yako.
Because no, Jesus knows our destiny,
Kwa sababu Yesu anajua hatima zetu, atatuonesha njia ya kupita,
can show us the way to pass. Even your activities,
hata katika shughuli zako, katika masomo yako, katika biashara yako.
in your studies, in your business, sometimes you don't see the destiny of your business,
Wakati mwingine hauoni hatima ya kazi yako,
you don't see the fate of your destiny,
hauoni mafanikio ya hatima yako,
you don't see anything that can be during the hobby to be a one who will be as a believer.
hauoni kitu kinachoweza kukupa matumaini kama umekombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because now I tell you,
Kwa sababu sasa nakwambia, simama imara, simama imara na baki kuwa imara,
stand firm, stand firm, stand firm, and still be firm. We see the revelation of the God.
utaona wokovu wa Bwana, utauona wokovu wa
We see the salvation of the God. We see the deliverance that Jesus can do for your life.
Utauona wokovu ambao Mungu anafanya katika maisha yako, kwa sababu Yesu anakujua wewe
Because Jesus knows you and can use the different situation that your personal life
na anajua hali zote unazokutana nazo, anaona,
can see and he can give you the way to pass.
atakuonyesha njia ya kupita.
Sometimes our fellow look you
Wakati mwingine wenzako wanapokutazama na wanakwambia hautafika, lakini Kristo akikuangalia wewe, akikuangalia wewe, anakuona unapita, kwa sababu Yesu
and tell you you never pass. But Jesus, when he look you, when he look you, you see you are passing. Because Jesus, at the worst time, Moses see the ocean, and the Israeli people, they see the ocean.
wakati huo huo Musa alipoona bahari na wana wa Israeli walipoona bahari,
Jesus see the way to pass.
Yesu aliona njia ya kupita, kwa sababu Yesu
Because Jesus make you to pass in different way,
anakuacha upite katika njia nyingi
and you see the way to pass.
na utaona njia ya kupita, kwa sababu Yesu anajua hatima yako.
Because Jesus know destiny. Hallelujah. You must not be afraid again.
Haleluya. Usiogope tena, usiogope tena, kwa sababu wokovu wa Bwana utasimama kwako kama ukisimama imara na ukibaki kuwa imara na ukijua aliye upande wako ana nguvu nyingi
Don't be afraid again. Because the salvation of the God will send you about you if you stand firm and you still be firm. And you know who is on the side have a more power than all difficulties that you pass on life.
katika kuliko changamoto zote unazokutana nazo kwenye maisha yako.
Nowadays, many Christians,
Siku hizi Wakristo wengi hawaoni njia ya kupita, kwa sababu wakiangalia mbele wanaona giza,
they don't see the way to pass because when you look forward, they see the darkness. We don't see the way to pass.
hatuoni njia ya kupita
Due to different situations
kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo ni ngumu, kwa sababu ukiangalia mbele hauoni njia ya kupita.
which are very difficult, because when you look forward, you don't see the way to pass. Nowadays, I tell you,
Sasa nakwambia una njia ya kupita, una njia ya kupita.
you have a way to pass. You have a way to pass. Don't be afraid.
Usiogope, usiogope, kwa sababu Yesu anakujua wewe, atakuonyesha njia ya kupita.
Don't be afraid. Because Jesus knows you. Will show you the way to pass. As Jesus said for Moses, have a way to pass, I see.
Kama Bwana alivyomwambia Musa, naona njia ya kupita, songa mbele.
Go ahead.
Jesus can tell you, Moses,
Na Yesu akamwambia Musa,
lay your staff
nyosha fimbo yako
to that ocean.
juu ya bahari.
As Moses do that things,
Na Musa alipofanya hivyo,
the way passing were shown.
njia ya kupita ikaonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
In the same time,
Wakati huo huo, hata wewe muda mwingine hauoni njia ya kupita,
even you, sometimes don't see the way to pass. But if you tell the Jesus Christ,
lakini ukimwambia Yesu Kristo atakuonesha njia ya kupita, kwa sababu Yesu anakujua wewe, kwa sababu amekuumba kwa kusudi,
can show the way to pass. Because Jesus knows you. Because he do for purpose. Because he do for purpose, can show the way to pass.
kwa sababu amekuumba kwa kusudi, atakuonesha njia ya kupita.
Don't be afraid. In your life, in any difficult situation you pass, don't be afraid.
Usiogope katika maisha yako, katika hali ngumu zozote, usiogope.
Jesus can see the way to pass.
Mungu anaona njia ya wewe kupita.
Hallelujah.
Haleluya.
We must stand still.
Lazima usimame imara.
You are the Christian.
Wewe kama Mkristo,
If you know who are the side, if you know who is on your side,
kama ukimjua aliye upande wako,
you don't see and fear situation.
hautabaki na wasiwasi, kwa sababu unamjua aliye upande wako ni mshindi, nawe utakuwa mshindi.
Because you know who is on your side is a winner, and you will be a winner. Hallelujah.
Haleluya.
Because Jesus is our winner.
Kwa sababu Yesu wetu ni mshindi,
Even us as a Christian, we will be the winner first.
na sisi kama Wakristo tutakuwa washindi kwanza.
Even you see the darkness, even you see the darkness, Jesus can show the way to pass.
Hata ukiona giza, hata ukiona giza, Yesu atakuonyesha njia ya kupita.
Jesus can show the way to pass.
Yesu atakuonyesha njia ya kupita.
Don't be afraid now.
Usiogope sasa, kwa sababu Yesu amekupa wewe kwa kusudi,
Because Jesus created you for purpose. He can show you the way to pass.
atakuonyesha njia ya kupita.
Jesus can show you the way to pass.
Yesu atakuonyesha njia ya kupita.
Don't be afraid, my friend.
Usiogope rafiki yangu, kwa sababu una Yesu kwanza.
Because of the Jesus Christ. Hallelujah. And Jesus said for Moses, tell that Israel people, that Egyptian you see today
Haleluya. Na Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba Wamisri wanaowaona leo
will never see again forever.
hawatawaona tena milele.
Even you live that situation in your life,
Hata hali ngumu katika maisha yako unazoziona leo sasa,
that you are seeing now today, keep facing the prayer.
omba kwanza kwa Mungu, omba kwanza kwa Mungu, utaziona nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu atakuonyesha njia ya katika maisha yako kwanza.
Keep on facing the prayer. We see the God power again. Because Jesus can show the way to pass in your life facing. Don't be afraid. Don't be afraid.
Usiogope, usiogope, kwa sababu hatima yako
Don't be afraid. Because your destiny stand on the hand of the God.
ipo katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many Christian people, we are just move on.
Wakristo wengi tunasonga mbele,
And we see to church,
tunabaki kujiuliza,
we don't see the destiny.
hatuoni hatima zetu, hatuoni njia ya kupita.
We don't see the way to pass. But today I tell you, there is a way to pass our life.
Lakini leo kuna njia ya kupita katika maisha, kuna njia ya kupita katika maisha.
There is a way to pass our life. Don't be afraid.
Usiogope, kwa sababu Yesu ana kusudi kukuumba wewe, ana kusudi kukuumba wewe.
Because Jesus have a reason to create you. Have a reason to create you. I tell for Jeremiah, have I know you before God in the womb.
Kama alivyomwambia Yeremia, nalikujua wewe kabla hujakuweka tumboni, na wewe na Mungu anakujua wewe.
And you, Jesus knew you before. Hallelujah.
Haleluya.
Because you have a reason to pass.
Kuna njia ya kufikia hatima yako,
Because the way to reach your destiny,
kuna njia ya kufikia hatima yako.
stand on Jesus Christ.
Simama kwa Kristo kwanza.
When you move on and you reach the other obstacle,
Ukitembea mbele, ukikutana na kizuizi, usirudi nyuma, usirudi nyuma tena, usirudi nyuma tena, songa mbele, nenda mbele, kwa sababu kuna malengo ya maisha yako.
don't move backward. Don't move backward again. Don't move backward again. Go ahead. Move on. Because of the future of life. Hallelujah.
Haleluya!
Because Jesus created the man in the world, created the man in that world,
Kwa sababu Yesu alimuumba Mungu katika hii dunia kwa sababu aliona vitu vyote
because see all things, all Jesus made
alivyovifanya Kristo
can be under authority.
inaweza kuwa chini ya mamlaka.
And Jesus give to you authority into your hands.
Na Yesu anakuambia wewe, amekupa wewe mamlaka katika mikono yako.
You said you must stand, be Still firm
Lazima ubaki kusimama imara na utaona njia ya kupita.
and you see the way to pass. Don't judge yourself and look about your family
Usijiulize wewe mwenyewe na usitazame familia yako na usiangalie marafiki zako,
and look over family, because Jesus is first to know you.
kwa sababu Yesu kwanza anakujua wewe, na anasema kwamba
When you were saying that Jesus is Alpha and Omega,
Yesu ni mwanzo tena mwisho.
when you say that, we mean that.
Ukisema hivyo tunamaanisha kwamba
Jesus, when he look you,
Yesu akikuangalia wewe,
see now, see you today,
anakuona wewe leo
and see you, and see your future,
na anaona malengo yako na anaona hatima yako.
and see your destiny. When you look you, you see today.
Ukijiangalia wewe, unavyojiangalia wewe,
You see today.
namna unavyojitazama leo, haleluya, unaona kwamba,
Hallelujah. You will see that you are the one who cannot be believer.
unaona kama wewe sio wa kukombolewa.
Hallelujah. You are not seeing the salvation of the God.
Haleluya. Hauoni wokovu wa Mungu ambao unakuja kwako, kwa sababu ukiangalia maisha yako hauoni kesho yako, na marafiki zako wakikutazama, wanapokuona leo
That's beauty for you. Because when you look your life, you don't see the tomorrow. And your fellow, when they look for you, we are seeing you today. We don't know about your tomorrow.
hawajui kesho yako, kwa sababu kesho yetu itakuwa njema kuliko siku tunazoziona katika maisha yetu, kwa sababu Yesu anajua hatima zetu.
Because our tomorrow will be better than days you see in your life. Because Jesus knows our destiny. Have many people who's a Christian pass in difficult situation.
Na watu wengi ni Wakristo wanapita hali ngumu,
And when you pass difficult situation,
na wakipita katika hizo hali ngumu,
at the own time, we are still in fear.
muda huo huo tunaogopa.
Don't be afraid.
Usiogope, usiogope, kwa sababu Yesu anakujua, atakuonesha njia ya na utakuwa mmoja kati ya washindi, kwa sababu anakujua aliye upande wako.
Don't be afraid. Because Jesus knows you. Can show the way to pass. And you will be the one who's the winner. Because you know who stand on your side. Just stand up.
Naomba tusimame,
Because Jesus knows our destiny.
kwa sababu Yesu anajua hatima zetu.
Pray for Jesus to clear all difficult situations
Omba kwa Mungu kuweka sawa changamoto zote unazokutana nazo
and to keep you to see on the way
na kukubakisha wewe umesimama kwenye njia
and to see the way to pass.
na kuona njia ya kupita.